Runazi safi, ng'ara Runazi ng'ara, apigwe adui wa maendeleo, apigwe. Nimekuja kwa kazi moja, kuja kuangalia zoezi na kuhamasishana katika zoezi la usajili wa wananchi katika daftari la makazi. Na ndugu mwenyekiti, kokote nilikopita nimegundua watu kuna mkanganyiko, na kuna mkanganyiko wa vitu vitatu. Watu wanachanganya daftari la makazi na daftari la kudumu la mpiga kura ambalo ni la Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini kuna wengine wakienda mbali, na kwa kuwa wanakipenda chama chao, nikagundua kumbe kuna wengine wanachanganya na daftari la kudumu la mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hapa nikiwa na maana ya usajili wa kadi za elektroniki. Kwa hiyo kuna vitu vitatu watu wamevichanganya. Sasa nikasema tuje tutoe uelewa. Ndugu zangu, daftari lile la mwanzo lilokuja la kumsajili mwananchi katika daftari la kudumu la mpiga kura linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, lile lilikuwa ni daftari litakalokuwezesha mwananchi, mwanakijiji, mwanakitongoji kwenda kumpigia kura watu watatu. Wa kwanza ni kwenda kumpigia kura mheshimiwa diwani, wa pili ni kwenda kumpigia kura mheshimiwa mbunge, na watatu ni kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nichukue fursa hii nikupongezeni sana ndugu zangu wa Muleba. Zoezi hili mlilifanya vizuri mno. Zoezi la pili ambalo lilikuja lilikuwa ni la chama, ambalo ni la Chama cha Mapinduzi, la kuwatambua na kuwasajili wanachama wetu kwenye mfumo wa kadi za kielektroniki. Unajua sasa hivi tumeingia katika mfumo wa kidigitali. Tunaondoka katika makaratasi tunakwenda katika digitali. Nimeona na vyama vingine vimetuiga kwa sababu sisi ndio mfano na sisi ndio chama kinachoongoza nchi na taifa. Kwa hiyo CCM ilikuja na mfumo wa kusajili wanachama katika kadi za kielektroniki. Napo hapa ndugu zangu wa Muleba, mwitikio ulikuwa ni mzuri na ni mkubwa mno. Sasa hiki cha tatu kimekuja ni usajili wa wananchi katika daftari la makazi. Hili ni daftari ambalo litakalotuwezesha kwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Tunapozungumza serikali za mitaa maana yake nini? Tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji ama mwenyekiti wa mtaa. Itategemeana na eneo lenu ili la hadhi gani katika hayo mambo makubwa matatu. Maanake kwa huku tulipo tutakwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa kitongoji. Lakini pia huyu mwenyekiti ana watu wake wale wengine tunaita wajumbe wa halmashauri ya kitongoji ama mji ama kijiji. Sasa hawa tutaweza kwenda kuwachagua kwa kuorodheshwa katika daftari la makazi. Uzuri hapa nimeona wote mkiambiwa Mama Samia oye, tunasema hoi. Kuna maeneo mengine nilipopita na kiambia Mama Samia oye, nakwambia mitano tena. Kila mmoja alikuwa na namna yake anapotajwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kumsherekea. Sasa tutafikaje huko? Tutafika kwanza kwa kuanza hapa katika serikali za mitaa kwa kuhakikisha tunakwenda kuwachagua viongozi wazuri. Na mimi nataka nikuthibitishieni, viongozi wazuri hawapatikani kwengineko isipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, nikuhimizeni mno na nakuomba nikuhimizeni sana wananchi wote, twendeni tukajisajilini katika daftari la makazi. Kwa lengo gani? La kwenda kuwachagua viongozi wetu. Labda niwapeni siri ya kwa nini hawa viongozi. Viongozi hawa ndio watakaomsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan mara baada ya kumchagua 2025 kufanya kazi yake. Kivipi? Viongozi hawa ndio wanaoishi katika maeneo yetu. Wao ndio watakaochukua changamoto zetu na kuziwakilisha katika serikali kuu kwa niaba yetu. Ndio maana nikamwambia viongozi wazuri hawapatikani nje ya Chama cha Mapinduzi. Maanake tukichagua wengine wanaweza ikazi wasiifanye kwa uadilifu. Lakini pia viongozi hawa ndio watakaokwenda kuhakikisha au kutusaidia kusimamia hali ya ulinzi na usalama wa watu wetu katika mitaa yetu, vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Kama hiyo haitoshi, watu hawa ndio watakaotusaidia kutuunganisha baina yetu na serikali kuu. Ndio maana tunahimizana kwenda kujisajili katika daftari la makazi, kwenda kuwachagua viongozi hawa kwa lengo la maendeleo yetu sisi wenyewe. Hapo vipi? Tuko pamoja?
Wangapi tumeshajisajili mpaka muda huu? Muleba mmetisha. Muleba mmetisha. Wangapi bado hatujajisajili? Mimi ni mmoja. Ehe, ndugu yangu le kule safi kabisa. Mwingine? Hongera baba. Ndio ukaitwa mzee bwana. Hiyo ndio raha kuitwa mzee. Safi kabisa. Mimi panapo hai na uzima kesho nitaenda Dodoma kujisajili. Nikuombeni sana kwa wale ambao bado hatujajisajili. Tuhimizaneni twendeni tukajisajili. Lakini kwa wale ambao tumejisajili, tuwahimize na wenzetu waende na wao wakajisajili. Nataka nikwambieni, yoyote yule ambaye hajaenda kujisajili na akajikosesha haki yake ya msingi ya kwenda kupiga kura, mjue huyo ni adui wa maendeleo yetu.